Eh? Ndugu yangu Mzenji, sema thank you Mr. Mzenji.
Thank you, Shem darling.
Jamani, atakuja kutuchukulia wanawake zetu. Mzenji. Wale Mzenji jana kanipa zawadi ya BMW kwa kazi kubwa tulioifanya, mimi nimemzawadia mke wangu, nitafanyaje bana?
E bana, inaonekana kabisa kwamba huu mwaka 2025 ni mwaka wa blessing sana za kutosha kwa Baba Levo. Kwanza picha linaanza, Baba Levo alituonyesha mjengo wake ghorofa fulani hivi la kifahari ambalo analijenga sehemu fulani hivi ambayo ilibidi pia amemwalika Diamond kwa ajili ya kuweza kuja kuangalia namna ambavyo ujenzi ulikuwa unaendelea. Lakini juzi nadhani pia aliweza kushare screenshot baada ya kuwa na mazungumzo na Diamond ambaye bado yupo Marekani. Akasema kwamba wamezungumza kwa kirefu na Diamond alimpigia simu kwa kutaka kumuongeza mshahara tu kama mtangazaji wa Wasafi. Ehe, sasa mshahara wake bado umeongezewa sijui kwa asilimia ngapi, lakini leo hii hapa bana Baba Levo na mwenyewe ameshare hii clip ambayo unaicheki akiwa anaonyesha kabisa kwamba kuna jamaa ambaye anajulikana kama Musa Mzenji ambaye amemzaidia bwana gari aina ya BMW, yani blessing upon blessings mzee. Ehe, gari mpya kabisa kwa mujibu wa hii video ambayo unaiona na Baba Levo hicho ambacho amekisema. Lakini yeye amesema kwamba amepokea gari kama zawadi, lakini ameamua kumzawadia mke wake gari hiyo. Yaani amepewa zawadi alafu zawadi akaitoa tena kama zawadi. Lakini akawa anamshukuru jamaa ambaye anajulikana kama Musa Mzenji, asema kwamba amemzawadi hiyo gari kwa kazi nzuri walioifanya. Sasa hajaweka wazi ni kazi gani nzuri ambayo alimfanyia huyu mshikaji wa rais wa Dar City mpaka kuja kumzawadi gari aina ya BMW, lakini ni ishara tosha kabisa kwamba alifanya kazi nzuri, si ndio? Sasa mwaka huu bwana, nadhani kwamba Baba Levo anazidi kupata blessings za kutosha sana. Yaani sio magari, sio manyumba, sio kuongezewa mshahara na vitu kama hivyo hapo. Sasa na moja kati ya kitu ambacho mimi nadhani kwamba Baba Levo atazidi kujivunia sana kuwa yeye kama yeye, maana watu wengi wanamusema sana kuhusiana na tabia yake ya kuwa chawa na vitu kama hivyo, lakini nadhani kabisa kwamba uchawa wake si uchawa wa kijinga tu, ni uchawa ambao pia una akili nyuma yake.